Wa Channel 10.
Mahakama Kuu Kanda ya Iringa leo imetupilia mbali ombi la wakili wa upande wa utetezi la kumwachia huru mtuhumiwa wa mauaji aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10 marehemu Daudi Mwangosi, ambapo sasa mtuhumiwa huyo ana kesi ya kujibu. Tupate taarifa zaidi.
Awali wakili msomi kutoka upande wa utetezi Rwezaula Kaijage aliwasilisha ombi la kuitaka mahakama kumwachia huru mtuhumiwa huyo kwa madai ya kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri hauonyeshi kuhusika moja kwa moja kwa mtuhumiwa huyo. Akizungumza mbele ya Mahakama Kuu Kanda ya Iringa, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dr. Paulo Kihwelo amesema mahakama imeamua katika shauri hilo la mauaji ya kuwa mtuhumiwa ana kesi ya kujibu, na kwa msingi huo hatua hiyo inalipeleka shauri hilo katika hatua mpya ya utetezi. Wakili kutoka upande wa utetezi Rwezaula Kaijage anasema ameridhishwa na uamuzi uliofikiwa na mahakama hiyo na kusema hatua iliyoko mbele yao sasa ni utetezi, ambapo amesema utatolewa kwa njia ya kiapo. Ni kutoka katika Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ambapo kesi ya marehemu Mwangosi ilikuwa ikisikilizwa, na uamuzi uliotolewa hapa sasa ni kwamba kesi hii itaendelea tena kesho kwa hatua ya kutoa utetezi. Kutoka katika mahakama hii kuu kanda ya Iringa, naitwa Clement Sanga, Channel 10.